Mtazamaji unayetutazama kupitia KESTV, ninayekuletea kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili. Mimi ni Jacqueline Jafes kutokea hapa Kanisa Kuu Shinyanga. Na wakati huu unavyotutazama, umezoea sana kuwa tunakuletea Kioo cha Wiki, lakini kwa kuwa mwezi huu tunaelekea katika sherehe za Mikaeli na watoto, yani malaika pamoja na watoto, basi leo tutakuwa na watoto ambao watakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tutaenda kuongea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Mungu. Je, tuone watoto wetu wanamjua vipi Mungu na je, wanampenda kiasi gani huyu Mungu tunayemwabudu. Lakini pia unayetutazama wakati huu, tunakuomba uende kwenye channel yetu pale, nenda ka subscribe, ka like, ka comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki. Nenda pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyojua mwezi huu wa 9 katika kanisa la KKKT tunasherekea Mikaeli na watoto, yani malaika na watoto. Huwezi tenganisha malaika na watoto. Kwa hiyo sisi tunaambatana na watoto, na kama tunavyoelekea katika kipindi hicho, basi tumekutana na watoto kutokea shule ya Little Treasure siku ya leo ya Jumapili, na tumejaribu kuongea nao kupitia mambo mbalimbali, wanajua nini, wanaelewa nini, lakini pia watuambie wao kwenye Biblia wanajifunza nini, kwa sababu mtoto mlee akiwa angali bado ni mdogo, akishakuwa mkubwa itakuwa ni changamoto. Sasa watoto wazuri, nitaenda kuwauliza maswali na atakayenijibu anapata zawadi, si ndio? Ndio. Sasa naomba mniambie, ni nani kati yenu ako na mstari mfupi? Sawa? Mstari wake ni mfupi, ana uwezo wa kusoma ndani ya sekunde 5. Utaniambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Glory Frank Msangi. Natokea katika shule ya LTS.
Wow.
Na nina mstari wangu wa moyo.
Ni upi?
Zaburi 1 mstari wa kwanza.
Unasemaje?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani penye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku.
Wow, amepatia jamani, mtoto amepatia. Amesema mstari wake wa moyo ni mstari wake pendwa, unatoka Zaburi ya 1 mstari wa kwanza, na amepatia. Sasa mimi ninampa zawadi. Jamani, tumshangilie mwenzetu. Yes, thank you, thank you so much. Okay, na ninarudi tena. Wapo wengi wana mistari ya moyo. Ni nani mwingine ana mstari wake wa moyo mfupi ndani ya sekunde 5? Nataka mstari mfupi, usizidi dakika 1, usizidi sekunde 5. Ni nani? Anyoshe vizuri mkono.
Kwa majina naitwa Rumaitha Sud. Naenda kusema Zaburi 23 mstari wa kwanza. Nayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Asante.
Amina. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo jamani, mtoto wetu mzuri amesema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni Zaburi 23 mstari wa
kwanza.
Mstari wa kwanza. Amepata hajapata? Amepata. Thank you. Wow. Watoto wazuri, tunaendelea. Tunaendelea. Ehe. Ni nani anaweza niongee Kiingereza? Yes. Mm? Yes. Mm? Yes. Should I speak English? Yes. Okay. In the Bible, can you tell me the name of a male starts with M? Letter M.
Moses.
Moses. Wow. Congratulations. Okay. In the Bible, the female, her name starts with letter E.
Elizabeth.
Elizabeth. Wow. Congratulations. Okay. In the Bible, someone, his name was starting with letter J.
Joshua.
Joshua. Wow. Very nice. Oh my God, sorry. Very nice. Congratulations. In the Bible, someone, her name started with letter M.
Mariam.
Mariam. Okay, good. In the Bible, there is three people. Three people. Three boys.
Are you going to answer? The question is not ended. Okay, in the Bible, there is three men who lives with a lion. Who are they? They stayed with the lion in the hall. Who were those? One?
Yuda.
No.
Daniel.
No.
Petro.
No.
Shadrach.
Wow, congratulations. The first one was Shadrach. Good.
Meshach.
Meshach, yes.
Me. Abednego.
Abednego. Good. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Okay. Nirudi tena. Kwenye Biblia. Kwenye Biblia. Si ndio? Tuna vitabu vingapi? Tuna vitabu vingapi kwenye Biblia? Tuna vitabu vingapi kwenye Biblia?
66.
66. Is that true? Yes. Wow, good. Okay. Kwenye Biblia ni kitabu gani? Ni kitabu cha kwanza.
Mwanzo.
Mwanzo. Is that true? Yes. Sure? Mbona mnanijibu kama vile mko na wasiwasi? Yes. Okay. Okay, kwenye Biblia. Kwenye nini? Biblia. Kwenye Biblia. Ni kitabu gani ni cha mwisho kabisa?
Ufunuo.
Ufunuo what? Ufunuo what? Ufunuo what?
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana. Good. Oh. Okay, thank you. Swali linalofuata unapata?
Ndio.
Swali linalofuata anapata au asipate? Apate. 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 Mko tayari apate? Ndio. Je, leo mhubiri amesema kichwa cha neno ilikuwa ni nini? Kichwa cha somo ilikuwa ni nini? Leo kichwa cha somo ilikuwa ni nini?
Nguvu ya ulimi.
No.
Jaribu kumsema mtu kwa uongo.
No.
Utumiaji wa ndimi yetu vizuri.
Somehow.
Jinsi ya kutumia ulimi vizuri.
Kiumbe kidogo ndani ya kinywa chetu kinachoweza kuharibu na kutengeneza kwa matamshi yetu.
Somehow.
Namna ya kutumia ulimi. Umuhimu na udhaifu wa ndimi.
Somehow.
Ulimi unaweza ukamsifu Mungu na kumwabudu, ila unaweza ukalaani kiumbe cha Mungu mfano wa Mungu.
Jamani, mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu kupitia KESTV, uko na mimi mtangazaji wako Jacqueline, niko na watoto kutokea Little Treasure, na leo hawa watoto wamebahatika kusikiliza mahubiri ya siku ya leo ya Jumapili. Guess what? Wamesahau neno. Wamesahau somo kuu lilikuwa linasemaje. Kila mtu haja, hamna alokosea. Kila mtu amepatia. Mjipigeni hata makofi. Lakini mwalimu akifundisha shule anasema like geography, weather. The topic is weather. Then kuna other concept hizo zinakuwa hapo chini. Ndo hizo mmetaja. Mmetaja maelezo ambayo mchungaji ameelezea kuhusu somo. Sasa nataka somo. Mwalimu, wanafunzi hawakosi kuwa na mwalimu. Mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, nimuite mwalimu aje atuambie. Maana yeye naye alikuwa kanisani. Amesikiliza somo. Amesikiliza somo. Jamani, uongo? Unataka umsaidie mwalimu?
Naweza kujaribu. Uzuri na ubaya kutumia ndimi.
Yaani umeongea, still unaongea, sio mbaya, lakini bado unaniongelea kitu inaitwa maelezo, subtopic. Good.
High five. Ananiambia subtopics. Mimi ninataka the topic. Sasa mwalimu naye alikuwa darasani. Leo alikuwa kanisani. Atuambie na yeye somo lilikuwa linasemaje?
Asante, naitwa Mwalimu Isaac Sami, ni mwalimu wa wanafunzi wetu pendwa wa Little Treasures. Somo kwa leo lilikuwa tamu, nilikuwa nazungumzia kwamba tusitumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu.
Tutumie ndimi zetu kwa utukufu wa Mungu. Ndilo somo lilikuwa linasema hivyo. So zile zenye mmetaja it's a subtopics. Sawa ndugu zangu, sawa watoto wazuri, sawa watoto pendwa, ila wote mmepata. Sasa mwalimu naye anapata zawadi? Ndio. Ah? Ndio. Kweli? Ndio. Ai. Thank you. Nani hajapata zawadi yangu? Nani kwa leo hajapata zawadi yangu? Are you going to leave this place without a gift? No. Eh? No. No. Yes. Mm-hmm. Sasa nataka uniambie, nitajie kitabu unachokijua kinachoanza na letter L.
Luka.
Good. Okay. Mwingine aniambie the other book starts with letter M.
Mwanzo.
No.
Mathayo.
No.
Mwanzo.
No.
Marko.
No.
Matthew.
Good. Sasa mimi nimesema any book start with letter M, ananiambia Mathayo. Who is Mathayo? Eh? Who is Mathayo? Who is Mathayo? Matthew. Okay, ni kitabu gani ambacho kinaanza na letter W?
Waebrania.
Waebrania. Okay, very nice. Kitabu gani kinaanza na letter W?
Wafilipi.
Wafilipi. Very good. Ni kitabu gani kinaanza na letter? No. Which book starts with letter G?
Genesis.
Good. Ah, hatimaye umepata zawadi. How do you feel?
Proud of myself.
Proud of yourself. Very nice. Okay. Ni kitabu gani ambacho kinaanza na letter? Mbona kama mnazijua? Mbona kama mnazijua? Mbona kama mnazijua? Okay. Hiyo nimekataa. Hiyo wote mmecheat. You have cheated on me. Sasa mpenzi mtazamaji, wananizomea? Okay, hawanizomei. Mmefurahia? Ndio. Okay. Ambao hawajapata zawadi zangu wako wapi? Can I see you? Can I see you? Okay. Anyone mwenye anaweza kunitajia vitabu vitatu kutoka Agano Jipya?
Mathayo, Marko, Luka.
Mathayo, Marko, Luka. Very nice. Congrats. Nani anaweza kunitajia vitabu viwili kutoka Agano la Kale?
Mwanzo, Waebrania. Oh no.
Umekosa. Hapo mwanzo Mungu aliumba
mbingu na nchi.
Amen. Ambaye hajapata zawadi mwingine ni nani? Mungu akamuumba Adam na
Eva.
Asante. Siku ya saba Mungu
alipumzika.
Amen. Siku ya saba ni siku gani?
Ya kupumzika.
Ya Sabato.
Ya Sabato. Aha, nani mwingine hajapata gift yangu? Umebaki peke yako. What's your name?
Jovina.
Jovina. Jovina, you don't know the Bible?
I know.
You know?
Yes.
You know?
Yes.
Surely?
Yes.
Oh, which class are you?
Grade 7.
Grade 7. Congratulations.
Oh, thank you.
Okay. Mm-hmm. Can you tell me, like, in the Bible, that person who was too short than the other?
Zakayo.
Congratulations. Mpenzi mtazamaji unanitazama wakati huu, nilikuwa na watoto wangu wazuri, watoto wangu pendwa ambao wametoka shule ya Little Treasure, ambao tulikuwa tukijaribu kuangalia maneno mbalimbali kwenye Biblia na je, wanaijua vipi Biblia na wanaitafsiri vipi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninakushukuru kwa kunitazama wakati huu, lakini pia ninasema usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya KESTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Hivi vipindi ni mwendelezo mpaka tufike tamati ya Mikaeli na Watoto. Lakini wakati huu nipende kusema kwa watoto ambao wako darasa la saba, ni wakina nani? Are you wote? Wote mko darasa la saba. Basi Mwenyezi Mungu akawabariki, mkafanikiwe, mtihani ukawe mwepesi, Mungu awatangulie, msiumwe, msipate shida, mjibu mtihani vizuri, si ndio? Ehe, Mungu awalinde na awatunze kwa ajili yetu, tunawapenda sana. Amen. Na ninapomalizia mtazamaji wa kipindi hiki cha watoto ambacho kilikuwa ni Bible Challenge ambayo tuko katika maandalizi ya Mikaeli na Watoto. Usiende mbali na chaneli yetu ya KESTV, lakini pia wakati huu nichukue nafasi hii kumkaribisha mwalimu wa watoto aweze kusema neno lolote ambalo anaweza kutuacha nalo kwa wakati huu. Mwalimu karibu. Wakati mwalimu akisogea, endelea kucomment, andika chochote kuwatakia kila la heri watoto hawa ambao wanaenda kumaliza au kufanya mitihani yao ya darasa la saba. Basi Mwenyezi Mungu akawabariki na kuwapa ufahamu zaidi. Karibu.
Shukrani sana dada Jacqueline, tunakushukuru kwa sababu ya upendo ambao umeonyesha watoto wetu hawa Little Treasures. Kwa kweli wameonyesha kwamba wanamjua Mungu, lakini pia umewatia moyo kwamba kila ambalo walifanya walifanya kwa kumwogopa Mungu, jambo ambalo ni nzuri. Lakini kwa wale ambao wanatazama pale, niweze kuambia kwamba Little Treasures inapatikana Shinyanga, sehemu ya Bugambere. Tunakaribisha wote, yule ambaye ana nia, ambaye anapenda na kile ambacho watoto wakifanya, anakaribishwa sana katika shule ya Little Treasures. Kila muda tukihitajika tutakuwepo kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Tunakupenda sana dada Jacqueline, lakini pia tunawapenda wote ambao umeandaa hili kwa ajili yetu wanafunzi wetu hawa. Kingine pia kuna wengine ambao wanajua kwamba hawaelewi Kiswahili, niweze kusema kwamba we are proud of you guys. We are really thankful because of this opportunity you have gotten here. We also invite you to visit our school Little Treasures, that it is located at Bugambere there. All of us, we are welcome there. At any given point, you are most welcome. These are Little Treasures cars. We love Jesus Christ as our Savior. Thank you, thank you very much. I love you guys. Thank you.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, niseme sikuwa peke yangu nyuma ya kamera, kuna watu ambao wana direct, yupo Shedrack, yupo Imaraiza, lakini pia yuko Miss Rosemary ambao wanahakikisha hichi kipindi kinakujia kwa wakati na kikiwa kizuri na bora zaidi. Mzazi, mjomba, shangazi, usiache kuleta watoto kanisani. Ukiangalia hawa watoto wanampenda Mungu. Tukutane wakati ujao. Mimi ni Jacqueline Jafesi, tuseme wote kwa heri.